Na bila shaka mcheza kwao hutuzwa. Na ni siku moja baada ya maafisa wa polisi kutoa ilani ya kuzuia michango miwili ya harambee katika eneo bunge la Mumias Mashariki na Matungu iliyofaa kuongozwa na naibu wa rais William Ruto. Na hii leo maafisa wa polisi wametumia vitoza machozi kutibua ziara ya wabunge wa mrengo wa TangaTanga wakiongozwa na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali katika kanisa moja eneo hilo. Ulilusige na mengi.
Jumapili tarehe 11, naibu wa rais William Ruto alitarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika michango miwili ya harambee katika kanisa la Mtakatifu Leo Shianda na Our Lady of Assumption Indangalasi. Polisi wakitoa ilani ya kufutilia mbali hafla hizo za michango. Waumini waliofika leo kwa maandalizi wakipigwa na butwa.
Sisi tunapoomba hapa kila Jumapili, sisi vile mnatuona tu, sisi tunaweza kuwa security risk, tunaweza pose security threat kwa maombi sisi yetu sisi wenyewe.
Kanisa likisema michango hiyo haikuwa hafla za kisiasa bali hafla za kuchangisha fedha za kujenga makanisa.
Unajua ni uchungu sana, bado tunaabudu kwa ile nyumba iko kama nyumba ya ng'ombe, na kanisa ndio mtu amekuja kujitolea kutengenezea kanisa, na inafika baadaye wanasema tusitengeneze kanisa.
Kristo saa hii sehemu hii wamekasirika kwa sababu ya kukatazwa kuchanga pesa ya kujengea Mungu nyumba yake.
Muda mfupi baadaye, wanasiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wakifika kuarifu usimamizi wa kanisa kuwa hata ibada ya Jumapili ilikuwa imepigwa marufuku na polisi. Waumini wakitakiwa kusalia nyumbani na kudai ni njama ya kumkandamiza naibu wa rais William Ruto.
Kesho Catholic Church ya Machakos itakuwa ina host Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mbona Catholic Church ya Machakos ina host Kalonzo Musyoka na St. Leo haiwezi kuhost Deputy President? Does coronavirus have selective eyes?
Ila muda mfupi tu baada ya hotuba kuanza, polisi wakiwafumania na kuvurumisha vitoza machozi.
I don't get permission to speak from a police officer.
Unataka tuende wapi? Tuonyeshe mahali ya kwenda.
Wacha hiyo bwana.
Unataka tuende?
No. Hiyo swali ni mzuri. Nataka
Washiali na wenzake wakipandisha ghadhabu, wakidai Ruto analengwa na kuwa wanasiasa wengine wanaendelea na mikutano na ibada zao,
ikiwa Kalonzo anatembea, Raila anatembea, Alfred Mutua anatembea, na sisi na William Ruto tutatembea, tutatembea, tutatembea Kenya hii.
Yes. Raila amekuwa Siaya na maombi na wazee wa Kikuyu. Mbona hiyo haikusimamishwa? Ama inasemekana ya kwamba mahali Ruto atatembea yeye ndiye atasambaza corona. Raila akifanya mikutano yeye hasambazi corona.
wakisema lazima ibada ya kanisani itaendelea kesho, ila tu mchango ndio hautafanyika.
That no amount of harassment, blackmail or intimidation will stop us from helping ordinary Kenyans.
Ujumbe wao ukiwa mmoja.
Harassment of the Hustler Nation is the seed and the fertilizer of the Hustler movement.
Inavyoonekana ni wazi maafisa wa polisi wameapa kwamba ibada hizo mbili hazitafanyika, ila walioandaa ibada hizo wanasema kije kiangazi ama mvua lazima watakongamana. Willis KTN News, Shianda.
Wanachama wa ANC wamemrai naibu rais William Ruto kuungana na kinara wa chama hicho Musalia Mudavadi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2000.